Ila albamu iko kwenye code, pin code, yeah. Ni siri kidogo.
Na lini labda itakuwa imeshakamilika na watu kuipata?
Tutegemee Juni, Mungu akipenda na akitupa uhai pia kwa kazi tunazozifanya, kwa sababu bado na stili ya kwenda sehemu nyingine kushirikiana na wasanii wengine wengine kutoka nchi tofauti,
Tofauti wa kufanya kazi kule South na hapa ukoje?
kwenye video, kwenye audio au
Naona kila anatengeneza album anaenda South, anaenda South. Ndio maana mmekutana pia wengi sana huko. Tofauti yake na hapa Bongo ni nini?
na watu wanafuata tu product tofauti, production tofauti, maybe kupata sound tofauti, sijui umeelewa. Lakini sidhani kama tuna utofauti mkubwa sana wa quality ya mziki. Still bado Tanzania tuna mziki mzuri na mkubwa, na wao pia wana appreciate kama wasanii ambao tunakutana nao wanasema kabisa mna mziki mzuri sana, yeah.
Labda tuibie siri kidogo. Tuliona baadhi ya teaser ya video zako ambazo ulienda kushuti pia.
Yeah.
Kuna kitu gani cha tofauti ambacho kipo South Africa umeenda kukishuti kule tofauti na hapa Tanzania kwenye upande wa location?
Hapo unajua kabisa wenzetu wako mbele kwenye location, kwenye equipment na vitu kama hizo. So kuna vitu vya tofauti kweli. Siwezi kusema nini na nini, lakini unajua wenzetu kidogo wako mbele. Yeah.
Okay, hapa kati zimetoka albamu nyingi sana za wasanii wa Bongo Flava. Nadhani ulikuwa unaona vile ambavyo zinatoka na unazisikiliza labda na unapata nafasi.
Yeah.
Ni mabadiliko gani ambayo umeyafanya labda kwenye albamu yako mpya, kwa sababu umeshazisoma hizi za wenzako ambazo tayari zimeshatoka?
Stili za wenzangu ni nzuri. Zimetoka, nimesikiza albamu zote karibia, ni watu wanafanya vizuri, watu wana push vizuri muziki wao, watu wana create vitu vikubwa. So mimi kwangu album nachukulia kitabu kinaitwa Rich Mavoko. So peji ya kwanza mpaka peji ya 16 inabidi uwe unasoma na uwe unaelewa nini maana hichi kitu. Sichukulii album kama natoa nyimbo tu maybe 25 ili nyinyi mkaenjoy. Albamu yangu inabidi nichukulie kama ndo hii ni albamu yangu ya kwanza. So ni historia yangu mimi ya kufanya hichi kitu, na lazima mtu awe anaelewa kwa nini nimefanya album.
Okay, kwa baadhi ya wasanii kukimbilia South Africa labda na Nigeria, na kama ambavyo nasema mnafuata sound nyingine na location, yes, ushirikiano kama hivyo.
Yeah. Kushirikiana na watu. Sisi ni Waafrika wote, ya?
Okay, audhani italeta sound kufanana kwa sound labda beats na vitu kama hivyo?
Sidhani. Sisi hapa tunashirikiana Watanzania wote na maproducer ambao labda anafanya kazi na msanii fulani na mimi nafanya naye. Ushawahi kusikia watu wanafanana sound? Watu sio wako tofauti. Sijui umeelewa. Kwa hiyo sisi tunachokifuata kiukweli ni kushirikiana na wenzetu. Afrika unajua ni moja. Sema tu tuna manchi tofauti. Hata tunavyoongea hivi, kwa mfano kama Wazulu ukisema tano, tano kwao wanasema tano. Yaani tunafanana baadhi ya vitu. So tukimix kitu, tukimix mziki wetu na watu wengine tunapata kitu tofauti kabisa. Yeah.
Sasa tulimuuliza Dully Sykes juzi kati, akajivunia ni mmoja wa watu ambao walipita kwenye mikono yake, lakini japo sio kama msanii, ulipita kama dancer, lakini anajivunia na anapenda.
So
Tukamhoji kama anatamani akuone kwenye record label yoyote, na akasema anatamani au pia anatamani hata uwe kwenye record label yako.
Yeah.
Kwako kuna mipango au kuna mfikirio wote kuwa kwenye record label nyingine ama record label yako?
Kila kitu jamani, tuombe uhai tu. Kama kitu kitakuwa kinatokea tutaviona wote. Mimi sio mtu wa kusema nasema nitafanya nini. Watu wanabidi waone nini kimefanyika. Yeah.
Kwa tutegemee yani ama
Hapana, sijasema tutegemee, ila kama itatokea watu wataona. Haina haja ya kuanza kuliongelea au kulitengeneza, kucreate wakati wote tupo jamani. Yeah.
Rich
Rich, kuna watu ambao wanahoji ukaribu wako na bosi wako wa zamani Diamond Platnumz. Uko vipi mpaka sasa?
Ah, hilo swali halifai hapa. Jingine.
Rich ndio umetoka South Africa, labda tutegemee kuna nchi nyingine utaenda kwa ajili ya maandalizi ya albamu yako baada ya South Africa.
Yeah. Okay, kuna sehemu nyingine tutaenda kwa ajili ya maandalizi ya album.
Nchi gani labda?
Shasema West, East hapa hapa pia. Maybe Kenya, Rwanda, Uganda, kushirikiana na wenzetu pia. Hiyo album ni kitu kikubwa bro. Kupata nafasi ya kufanya album na kushirikiana na watu wa nje, shukuru Mungu bro.
Richard, kwa maana ya album, kuna watu wana mfumo kwamba labda mtu anasema anazungumza kitu kwenye album.
Yeah. Yeah. Yeah.
Album inabeba message. Kwa upande wako itakuwa inabeba kipi kikubwa kuhusiana na Richard?
Yeah. Ndo maana nikasema mi kwangu album nachukulia kama ukurasa wangu, yani unafungua kitabu cha Rich Mavoko. Sijui umeelewa? So unachokisoma lazima ukielewe. Sio tu nimeimba, yani lazima nilichokiimba ukielewe na kinaendana na nilichokisema, kwamba kwa mfano bomba labda naita nge, alafu nikatoa manyimbo ya kurukaruka, yani utaona mimi ni waki. Huyu bro vipi tena? Sijui umeelewa? Kwa hiyo kitaendana na ninachokisema, at least hata nyimbo mbili tatu kitakuwa kina maana na nilichokitamka kwenye.
Umezungumzia kuhusu nge, post yako ya mwisho umeposti picha alafu kwenye caption umeweka nge tu. Nataka tuweke sawa hapo. Kwenye nge.
Nge mimi ndo nyota yangu, ndo nyota yangu.
Yeah, okay.
Ah, hiyo nyota yangu ni nge.
Wewe unapenda sana ama
Hapana, ni nyota yangu sana napenda.
okay, Rich, umezungumza masuala ya
na products na vitu kama hizo.
Products tu, kutafuta product. Yeah.
Harmonize alitoka Nigeria juzi kati na niliweza kumuuliza swali akaniambia kwamba Nigeria zinapigwa sana ngoma zao wao wenyewe.
Yeah.
Ngoma za kibongo kule hatuzisikii. Huoni nyinyi kufuatisha na kutaka ushirikiano nao na watu wengine tunashusha muziki wetu wa kibongo?
Nikwambie kitu kimoja, hata sisi pia hatuchezi nyimbo zao wao sana. Ambao watu wanasema wanachezwa sana hapa. Sidhani kama mimi nawasikia sana hapa mitaani. Ila maklabu watu lazima wacheze. Sijui umeelewa. Maybe ngoma zao zina vibe, yaani siwezi kujua hicho kitu. Lakini ukisema tusishirikiane nao kwa sababu tunaweza tukabaki, hapana. Wanasema mtu kama anakuwa ana nafasi kubwa na anaonekana, ukipata nafasi ya kufanya naye kitu, wewe lazima pia utaonekana. Sijui umeelewa. So lazima tushirikiane na nchi tofauti tofauti ili kuendeleza muziki wetu ufike mbali, ndugu yangu.
Tunaona kuna ngoma za Bongo Flava baadhi zina midundo ya South Africa, zingine zina midundo ya Nigeria. Huoni tunaupoteza muziki wetu wa Bongo Flava hapa nyumbani, tunaushusha kwa namna moja ama nyingine?
Hiyo unaosema ni point nzuri, lakini muziki ulipofikia kila mtu anauchukulia kama biashara.
Okay.
Sijui umeelewa, na una trend nao. So muziki nao una trend yake. Sasa hivi utasema kuna muziki fulani ndio una trend, mtu anafanya biashara atatamani kufanya hivyo kwa sababu ili biashara yake ifanye nini? Iendelee. Sijui umeelewa.
Kwa tunafanya muziki kibiashara, lakini sio muziki wa kuishi.
Kuna watu wanafanya muziki kibiashara. Sijui umeelewa. Na sio mbaya kwa sababu biashara ndio inakufanya unakula, unaendelea, unaishi, unafanya hivyo. Sasa inabaki muda inabidi tu sikilize muziki, ndio utarudi utasema inabidi nimtafute mtu fulani sasa nisikize muziki. Ila nikitaka kusikiza trend ninamtafuta mtu fulani nisikize trend. Mimi nafikiri inatosha ndugu zangu.
Ishi ya ukimya, tumalize na hili. Ulikuwa kimya, yani licha ya kwenda tu South, ulikuwa kimya na tunaweza baada hata hapa tukakuona tena kimya.
Yeah.
Na hata kwenye event hauonekani.
Inawezekana pia.
Kuna sababu yoyote labda mshabiki yako ajue mbona Rich anakuaga kimya tu?
Kwenye mitandao au kwenye nini?
Kila mahali kwenye mitandao, hata kwenye event hauonekani sana.
Hata kwenye events za
Hauonekani.
Kwenye event sasa kuna makubaliano kaka. Siwezi kutokea tu kwenye event yako kwa sababu mimi nataka niimbe.
Na kwenye mtandao?
Nishapitia kwenye hiyo ngazi za kutaka kuomba nataka niimbe. Sijui umeelewa. Kwenye mitandao sasa inategemea, mimi si posti sana personal life, si ndio? Nataka ni posti sana kazi zangu. So inakuwa niko tofauti kidogo.
Ila you are happy na maisha yako.
Mimi noma sana, nafurahia yani, nafurahia kabisa kwa sababu siwezi nikapeleka kila kitu ambacho nafanya nyumbani. Hata familia yangu haipendi masuala ya mitandao, labda nikwambie tu. Kwa sababu mimi artist, mimi ningekuwa sio artist nisingekuwepo kabisa kwenye mitandao. Yeah.
So Rich, albamu yako imekamilika kwa asilimia ngapi so far?
So albamu ina baadhi ya watu tu ndo hawajatia verse, lakini mimi kila kitu nishamaliza.
Kama asilimia 70 hivi, 75.
Yaani mimi nishafanya kila kitu. Kuna labda nataka nani, labda atie verse mtu fulani ndo nimeacha hivyo. Huyu nyimbo hii inabidi mtu afanye ndo nimeiacha hivyo ya. Lakini nimeshamaliza kila kitu.
Kibongo bongo kolabo gani tuzitegemee kuwemo kwa ndani ya nani na nani?
Kibongo bongo kuna collab. Yeah. Siwezi kusema nani na nani, lakini kuna collab kubwa mbili. Mimi nimefanya moja na msanii wa kiume.
Tuambie.
Siwezi kukwambia.
Kwa kumalizia, safari yako ilitakiwa iwe ya muda mrefu sana kufika Bongo, lakini kumekuwa kuna vikwazo vingi.
Yeah. Yeah.
Tatizo lilikuwa nini hasa? Maana tunaambiwa Rich anakuja leo, tunaambiwa kesho yake tena, mara hivi.
Corona kule wenzetu nafikiri ni tofauti kidogo. Lazima mimi nilipima hospitali, nilipofika airport wakaniambia hapana, inabidi upime hapa hapa airport, na ukipima pale airport inabidi uchukue masaa 24. So nikaomba bwana, inabidi nipate masaa 12, inabidi kesho niondoke hapa. Ni hicho tu, lakini so hakuna chochote kilichokuwa tofauti, ni corona tu.
Na majibu alikujaje? Labda positive, negative?
Mimi niko sawa, niko sawa, niko sawa bro.
Na
Tunashukuru kwa muda wako.
Na hapa pia ukija inabidi pia upime. So hilo tujue.
Tukaona kadi kidogo, maana kila mtu akishuka anaonyesha kadi nini.
Sijui niangalie hapa na sauzi kweli hapa negative ile. Mimi siwezi kuonesha lakini najaribu kuangalia.
Kadi ndo hii jamani.
Ndio hii kweli? Hiyo sio kadi. No, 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 it's not card. The COVID.
Rich anatuonesha kadi ambayo ameweza kupima nini mambo ya corona na vitu kama hivyo.
Hii haina, hamna. Bwana mimi nawashukuru sana.
Bwana, tunashukuru sana mzee baba.
Mimi pia nawashukuru sana.
Shukrani.
Unauonaje?
Kwa kupima.
Unatoka kule unapimwa, unakuja hapa tena unapimwa.
Tunapima tena.
Sasa mimi nikisema na uzungumziaje, kwa mimi nitauzungumzia kwa asante asante. Na uzungumzia kwa utaratibu ambao kila nchi upo huu utaratibu. Tulipofika Kenya pia tukabidi tena tupimwe. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ni utaratibu ambao nafikiri kila nchi nao sasa hivi huu utaratibu upo, inabidi tuuzoee. Sema tu hapa kwetu inabidi watu wawe sharp. Wanakaa sana nini wanasema? Wanakaa sana kwenye line. Yaani inabidi wawe sharp. Sio mtu unakaa sana muda mrefu. Sababu mimi nimefika saa 8 nimeondoka saa hizi saa 9 sio saa 10. Na najua watu wengi hapa walikuwa wapo nje na wameshaondoka.
Ulipotoka inachukua muda gani?
Nilipotoka.
Yeah, sawa.
Mimi nimetoka jana saa 7 usiku, nimefika Kenya saa 12 asubuhi.
Unasema kwenye upimaji ili labda tuweze kujifunza sisi kutoka kwa wenzetu.
Hawana line wale.
Yaani wao wanapima nje kabisa. Yaani kama huku ndo unapima, huku ukiingia huku unafanya mambo mengine. Yeah.
Kutokana na ugumu ambao mnaopata, una lipi la kumwambia
Inachukua muda gani?
Ambayo inachukua muda gani?
Inachukua muda gani?
waziri wa afya?
Au ukipima inabidi uondoke wao. Hawakupi leo leo. Ushakwambia masaa 24, labda kama unataka kuforce masaa 12. Yeah.
Kwa hiyo kwetu ni rahisi zaidi.
Kwetu dakika 6 sema ndo huu msururu mrefu. Tujaribu kupata watu wengi lakini sisi tuko faster. Yeah.
Kutokana na ugumu ambao mnaopata wasanii, una lipi la kumwambia waziri wa afya? Kwa sababu tushamwona Dogo Janja naye akilalamika mbingi kama hizi, na wewe leo una lipi la kusema Rich?
Ami kwenye masuala tu ya msururu kuacha watu wanakaa muda mrefu sana. Mtu amefika na ndege maybe saa 6 anaondoka airport saa 9. Mtu amekuwa ameshachoka, ana njaa. Unaweza ukashangaa mtu anagombana na mtu pasipo kujua kosa ni nini, kumbe tu mmemweka muda mrefu. Yeah. Watu wawe faster tu, wawe watu wengi pale kwenye line kuweza kuwapima, kuweza kuchukua hizo kodi, sijui kufanya nini. Vitu inabidi viwe faster. Yeah.